Moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa kinoma noma katika kipande hiki hapa cha Tanzania, lakini Kenya kule pia, lakini Uganda, South Africa, Nigeria. Tanasha Donna Oketch amekuwa kama vile akibamba sana nyoyo ama akiwakonga nyoyo mashabiki zake wengi sana, na watu wengi wakiwa wanampenda sana Tanasha Donna Oketch, na watu wengi wakionekana kama vile wakitaka kumsupport sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vizuri sana katika kazi zake, na Tanasha Donna Oketch ameonekana akifanya kazi zake kwa viwango vya juu kabisa, na kila mmoja kuhitaji ama kupenda kazi zake ambazo amezikuwa akizifanya Tanasha Donna Oketch. So watu wengi wamekuwa wakimlinganisha sana Tanasha Donna Oketch na Zuchu, lakini nikwambie tu kwamba watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Zuchu hata siku moja hawezi kumfikia Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni kama vile anaimba international sana, na watu wengi wamekuwa wakiamini hilo kwa sababu Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli kwa sasa hivi hawashikiki, na kama utakuwa unasikiliza nyimbo zake kwa makini, basi utaweza kukubaliana na mimi kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao sio wa kuchukulia poa hata kidogo. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaelewa kitu gani ambacho wamekuwa wakikifanya, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikimbeba Tanasha Donna Oketch siku zote, kwa sababu siku zote unaambiwa ukiwa na juhudi katika uimbaji wako, lakini pia ukiwa una kipaji ndani yake, basi ni kitu kikubwa sana. Diamond Platnumz anaweza akawa mmojawapo kati ya mashahidi ambao walishawahi kusemaga ukweli kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, akasema kwamba kusema za ukweli kuna watu huwa hutumia nguvu sana katika kuimba, lakini kwa Tanasha Donna Oketch kweli yeye amemuona kuna kipaji. Tunaona kabisa kabla hata Tanasha Donna Oketch hajaachia ngoma yake ya kwanza, Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch kusema za ukweli amekuwa na kipaji kikubwa sana, na kila akiangalia kwake anaona kabisa kuna mtu ambaye anakuja kufanya mapinduzi makubwa sana katika mziki wake. So kitu hicho hapo kimekuwa cha tofauti sana, na kila mmoja kwa sasa hivi kweli anaona vile ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akivifanya, na kila mmoja hajaamini kama kweli Tanasha Donna Oketch angeweza kufikia hapa ambapo angeweza kufikia. Lakini by the way, Tanasha Donna Oketch bado anaendelea kufanya mapinduzi makubwa sana katika game ya music, na watu wamezidi kumpenda sana Tanasha Donna Oketch, watu wengi wamezidi kumfollow Instagram, watu wengi wamezidi kusubscribe katika channel yake, watu wengi wameendelea kumpa mashavu na wameendelea kumsupport kwa hali na mali, kwa kile ambacho kinajulikana kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa na kipaji kikubwa cha sana ambacho watu wengi wamekuwa hawaamini kabisa kwamba Zuchu anaweza akamfikia Tanasha Donna Oketch hata kidogo, lakini kila mmoja anaonekana na akikubali kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is the best more than Zuchu. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kwa kusema kweli kila mmoja amekuwa akikijua, lakini pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kusema ukweli kuhusiana na kipaji cha Zuchu, lakini kutokana na kipaji cha Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kukaa karibu na Tanasha Donna Oketch, lakini pia wameweza kukaa na Zuchu. So kitu ambacho unaweza kuona ni kwamba Tanasha Donna Oketch ana style yake ya kuimba, lakini pia Zuchu ana style yake ya kuimba. So kila mmoja amekuwa akiangukia ile sehemu ambayo yeye amekuwa akiipenda, wengine wakiwa kwa Zuchu, lakini wengine wakiwa kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo kimekuwa kikileta maswali mengi sana, na kila mmoja akijiuliza kuhusiana na ile competition ambayo ipo kati ya Zuchu na Tanasha Donna Oketch. Ya, unajua siku zote bana, haukatazwi mtu yoyote kuweza kumsifia mtu yoyote kwa kile kipaji ama kwa ile kele ambayo yupo, haijalishi kama wewe upo katika kele ile pale au haupo katika kele ile pale. Na kitu hicho hapo ndicho ambacho huwa mara nyingi anakifanyaga mtu ambaye ni muungwana na mtu mwenye adabu zake, lakini mtu ambaye anajielewa. Na ndio maana tunaona kama vile Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpigia saluti sana Tanasha Donna Oketch kwa kile kitu ambacho amekuwa kikifanya, na watu wengi wakishindwa kuelewa kwamba Tanasha Donna Oketch ni kwa nini amekuwa akimsupport sana Zuchu na kuonekana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini ule uwezo wa Zuchu, na watu wengi wamekuwa hawakubali kabisa kama Zuchu ama Tanasha Donna Oketch angeweza kusifiwa na Zuchu. Lakini ndo kama hivyo tunazidi kuona na vitu vinazidi kuwa vingi kwamba Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimkubali sana Tanasha Donna Oketch, na hilo limeonekana likiwa wazi na yeye pia akili appreciate kabisa Tanasha Donna Oketch kukubalika na Zuchu. So bwana, kitendo cha watu wengi kuzungumzia Zuchu kutoka na Diamond Platnumz ni kitu ambacho kusema za kweli kimekuwa kikizagaa sana, kila mmoja amekuwa akiliongelea sasa, mpaka sasa limekuwa ni la kawaida kabisa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo kusema za kweli watu wengi wamekuwa kivinoti ni vile ambavyo Diamond Platnumz ameonekana kumshika mkono sana Zuchu kuliko mtu yoyote pale WCB. So kitu hicho hapo kimekuwa kikileta maswali mengi sana na kila mtu amekuwa akijiuliza sana kutokana na kitu hicho hapo ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz kwa Zuchu. So watu wengi wamekuwa wakiongea sana kutokana na Zuchu na Diamond Platnumz, lakini mpaka leo hauwezi kusema chochote in deep kutokana na Zuchu na Diamond Platnumz, kwa sababu pale ndani yake kuna kazi na tunaelewa kabisa kazi na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Na Ngoswe kipenzi kitovu cha uzembe. So hakuna mtu ambaye anaamini kwamba Diamond Platnumz angeweza kukubali kuwa na mahusiano na Zuchu, kwa sababu watu wengi wangeamini kabisa Diamond angeweza kuharibu kazi zake. So bwana, kwenye muziki lazima kuwe na vita, na hii ndio vita ambayo kusema za ukweli imekuwa ikibamba sana katika kipande cha Afrika, kwa sababu kama vile Tanasha Donna Oketch anaonekana ni wa moto, lakini pia Zuchu vile vile ni wa moto. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba who is the best kusema za ukweli, na hata kama ni wewe ungeambiwa basi uchague watu wawili ama ikarushwa shilingi kati ya bichwa na mkia, nikimaanisha kwamba Tanasha Donna Oketch na Zuchu, basi hata wewe pia nina imani ungeweza kuchanganya, lakini vile vile inawezekana ungemchagua Zuchu kwa sababu ya style ambayo wewe unaitaka kuisikiliza, au vile vile ungeweza kumchagua Tanasha Donna Oketch kwa style ambayo wewe unataka kumsikiliza. Lakini all in all wote bana wanaua sana, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akipata tabu sana kutokana na ile competition ambayo ipo kati ya Zuchu na Tanasha Donna Oketch, lakini ameamua tu kumute kwa sababu, lakini kitu ambacho lazima kiwe kinamuumiza kichwa sana katika maisha yake, na ukizingatia kwamba Diamond ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa na ukaribu na wadada wote hawa wawili. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umepata vile vitu ambavyo ni vikali kabisa, vile vitu ambavyo haujawahi kuvipata sehemu yoyote ile. So nina imani kabisa utakuwa na maoni yako mengi sana, so usisahau ku drop comment yako hapo chini na kusema chochote kile kitu ambacho wewe unahisi kabisa kiko sawa na vile vile kitakuwa hakibomoi maadili yetu katika jamii. Lakini pia usisahau kulike, lakini pia kushare, lakini kubwa kuliko usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka katika brand yetu hii hapa ya Dar Live Trends.